Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mpendwa mtazamaji wa Oasis TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni matumaini yangu mzima wa afya popote ulipo ukifuatilia vipindi vyetu hivi kupitia Oasis TV. Karibu sana. Tunaendelea na kipindi chetu Haya Ndiyo Maisha ya Ndoa, tukiwa bado tuko pale pale katika umuhimu wa ndoa. Ndoa ni muhimu sana. Kwa hiyo tunachotakiwa, mpendwa mtazamaji, kijana wewe, binti yangu wewe, la nushbihu anfusana bil hayawan, tusizifananishe nafsi zetu na wanyama, au tusijifananishe na wanyama. La nushbihu anfusana bil hayawan, tusizifananishe nafsi zetu na wanyama, tusijifananishe sisi wenyewe yani na wanyama. Fanahnu nara, tunaona anna ishbaa alghariza aljinsiya lada alhayawan fitriya la qaida alaiha wala hisab. Tunaona mnyama au wanyama wanavyojishibisha matamanio yao ya kijinsia, wanavyojishibisha, yani inakuwa ni kimaumbile, hivyo wanavyojishibisha ndivyo walivyowekwa na Mwenyezi Mungu. Hawa hawana mipaka wala hawana hisabu. Ina maana kwamba wanyama vile wanavyochukuana wao wakaingiliana, mtu amwingilia mamie, amwingilia mwanawe, baba amwingilia mama, hii kwao ndio sahihi, ndio maumbile yao yalivyo. Lakini tutashangaa kwamba wewe mwanadamu, kwa mfano mtoto wa kiume kamuingilia mama yake, au mtoto wa kike kaenda na baba yake. Hili kwetu halipo. Falikulli hayawanin an yakdhiya hajatahu maa alqarini alladhi yartadhi. Ana fursa kila mnyama, wanyama na fursa mtu kukidhi haja zake kwa yule mwenye anamridhia. Lakini sisi sio hivyo. Ambaye si mkeo huruhusiwi kufanya naye nani mambo haya, huruhusiwi, kwa sababu wewe una kaidi, umewekewa mipaka maalumu, kuna sheria ambayo iko juu yako. Lakini mnyama hivyo alivyo anavyofanya ndio maumbile yake, na ndiyo maana kwa wanyama hakuna kaidi wala hakuna sharti wala hakuna mpaka ambembeleze yule mke mpaka aridhie. Wao wavamiana tu. Angalia hata wakikutana, atakuwa mwanamke mmoja waume 10 wapigana tu, ni dharubu. Lakini sisi wanadamu, Allah kwa kututukuza hakutuwekea hivyo, amekuwekea wewe uoe. Kwa hiyo fala khitba, hakuna posa kwa wanyama, kwamba mnyama wa fulani ameenda kuposa mnyama wa fulani. Mnyama hana wakwe, mnyama hatoi mahari. Atakuja wewe una mnyama wako, mnyama wa mwenzio atakuja tu atafanya mambo yake, hakuna cha mahari, wala hongo hamna, wala kiswa, wala kwa sababu mnyama wako kanani kaja kwa mnyama wangu huyu, basi lazima amnunulie nguo. Wanyama ndio maumbile yao hayo. Wala nafaka, hakuna sijui mpaka atoe chakula, wala iltizam kwamba kwa sababu ni mke lazima akae naye kutwa naye yeye atoe chakula amvishe, hakuna. Wala hakuna kwao aqdu shar'i kwamba lazima wafunge ndoa, hiyo hakuna. Fakullu dhalik marfudhun anil hayawan, yote hayo hayapo kwa wanyama. Walakinahu wajibun ala linsan, lakini ni wajibu kwa mtu takriman lahu izaz wa izazan, kutokana na kutukuzwa, kukirimiwa, kupewa heshima, asiwe kama mnyama. Fal insanu mumayizun au mumayazun anil hayawan, mwanadamu ni tofauti na mnyama. Yahfadhu an-nasab, Yani yeye ni tofauti na mnyama kwa sababu yeye anatakiwa ahifadhi nini? Ahifadhi nasab, wasilatu rahim, na kuunga udugu. Maana yatakiwa mtu ajulikane huyu ni mtoto wa fulani. Mtu kaoa ajulikane mtoto, ile nasabu ihifadhiwe kwamba huyu ni mtoto wa fulani, ili ajulikane ukoo wake ni upi, na mtu mwenye majukumu ya kumsomesha, kumtibu akiwa na ugonjwa, kumfanyia hivi. Ndio wanadamu walivyowekewa. Lakini wanyama hakuna nasabu kwamba mbuzi huyu ni binti wa mbuzi huyu, ni wa mbuzi huyu, hakuna kwao. Kwa hiyo la nushbihu anfusana bil hayawan, tusijifananishe na wanyama tukawa tunazini tu, tunaingiliana tu bila ya ndoa. Sasa kwa sababu wewe mtu ambaye utakuwa unazini tu bila ya ndoa, wewe una tofauti gani na mnyama? Ukiitwa mnyama utakataa, lakini una tofauti gani? Maana mtu mwenye akili Allah amempa sheria, amemkirimu aoe, watu waje pale, upeleke posa, ukubaliwe, mwana kike mwenye akubali, babake naye atoe idhini, unaoa, watu wanafurahi pale, udugu unaungwa pale, mtoto anaimbiwa pale na kwenda kwao nyumbani kwa mumewe, namna hii watu wanapata walima. Lakini kwa wanyama haiko hivyo. Lakini sasa mtu wewe unakwenda tu, unakwenda kumtongoza mtu tu, umemwona mtoto watu, wewe ni sasa na mnyama. Lazima tuseme maneno haya, wewe binadamu wako uko wapi wewe? Sina mnyama afanya hivyo hivyo tu, yeye avamia tu na yeye. Kwa hiyo tusijifananishe na wanyama, sisi ni binadamu. Wadhalika wadhihun fi qawlihi ta'ala, wa huwa alladhi khalaqa min alma'i bashara faja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka kadira. Mwenyezi Mungu atuwekea mambo haya. Katuumba kutokana na maji, kawaumba watu, akajalia tena kawa tukaangalia kuna akajalia nasab, huyu mtoto fulani bini fulani bini fulani, na wakwe pia wapo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ni muweza, wa kana rabbuka kadira. Lakini kwa wanyama kimaumbile ni hivyo wanavyofanya. Lakini cha kusikitisha na sisi nasi tunafanya kama wanyama. Naudhu billahi min dhalik. Ayuha shabab, enyi vijana nyie, antum imadul umma, nyinyi ndio nguzo ya umma, nyinyi ndio kila kitu katika jamii, katika umma wote, katika taifa lolote. Nazungumza na taifa letu la Tanzania. Vijana nyinyi ndio nguvu kazi ya taifa hili, likiongozwa na mama yetu Rais mpendwa Mama Samia. Nyinyi vijana ndio nguvu kazi, wa miftahu khairiha, nyinyi ndio ufunguo wa kheri ya hili taifa. Funguo zake kheri zote zinapitia kwenu nyinyi. Naam, wa mata takunu hakadha, vipi mtakuwa ndio kheri yake, kheri ya taifa hili, ya umma huu na nguvu kazi? Idha tawajjahtum at-tariqa salim, ni pale mtakapokwenda kwenye njia sawa sawa. Njia sawa sawa, miongoni mwa njia sawa sawa ni kuoa, sio kuzini tukimada na hivi girlfriend, boyfriend, hapana. Kwa hiyo unatakiwa kijana ujue kwamba ndoa ni jambo la lazima kijamii, kimaumbile. Kwa hiyo falimadha taswif, ngoja ngoja ya nini? Ngoja ngoja ya nini? Iyakum an tuhmilu awqatakum fatandamu yawman ala ma fatakum. Tahadharini, acheni kupoteza muda wenu, acheni kupoteza nguvu zenu, mtakuja kujuta nyinyi. Usikum ya mashara al-ikhwan, alaykum bi ta'ati dayan, iyakum an tuhmilu awqatakum fatandamu yawman ala ma fatakum. Ma ahsana at-ta'ati lishuban fas'au ila dhikri llahi ya ikhwan. Waman yaqul inni saghir asbir hatta akhafa Allah hina akbar fa innahu gharrahu iblis wa qalbuhu mughallafun matmus. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, wadogo zangu wa kiume na wa kike, na hata watu wazima ambao hawajaoa, jamani tuoe, tuoe, tusijifananishe na wanyama. Wanyama ndio ambao hawaoi, tutakuja kujuta. Tujiulize sasa hivi, kwa nini sioi? Kwa wewe mwana mtoto wa kiume, na wewe kwa wewe mtoto wa kike, kwa nini mimi siolewi? Lakini tusije tukaja tukauliza kwa nini mpaka sasa sijaoa na kwa nini mpaka sasa sijaolewa. Ni hatari. Kwa leo tutaishia hapa, tukutane katika kipindi kijacho. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.